Kila mtu akaset.
Umepatia kusema.
Okay. Naitwa Mheshimiwa Aladwa. Leo nimekuwa nimeitwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujumuika na mkutano wa viongozi wa County Assembly MCAs. Kumekuwa na utata ambaye imekuwa inaendelea katika County Assembly ya Nairobi, na kulikuwa na impending impeachment ya kumtoa gavana wa Nairobi, na kumekuwa na mikutano zaidi ya siku 3, na leo ndio tumekuwa na mkutano wa mwisho ambapo imekuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mzee Fred Gumo na mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti na ED wa chama cha ODM Bwana Ongwen. Mkutano umeanza vizuri, tumeenda kuongea yale yanawahusu wale ma MCAs ambao wamekuwa na changamoto kupitia mkutano yao ambao wamekuwa nao, na walikuwa wanapanga kumtoa governor na walikuwa wameweka sahihi za kutosha za kumtoa gavana wa Nairobi Bwana Sakaja. Na katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa 4 5 ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na imekuwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho yao yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hatakuwa na any impending impeachment ambayo itakuwa kwa
Baba sio baba.
Mheshimiwa, malalamiko yalikuwa yapi na gavana atarekebisha nini ama anafaa kurekebisha nini?
MCAs amelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine angeweza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Kwa hivyo kuna yale tu developments wangetaka kwa ward zao zile wamechaguliwa yaangaliwe na yaangaziwe, na yote tumekubaliana kwa kauli moja